Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Samahani, je, mtu akiwa anasali kisha mtoto akataka kuondoka au kujifungia chumba chooni, kaanza kulia, je, inaruhusiwa kukatisha sala kisha ukamsaidia? Na nikisha kumsaidia, je, nitaendeleza nilipofika nilipoishia au naanza upya? Je, kuna hadithi inayosema Mtume alikuwa anasali kisha akakatisha sala ili kumfungulia mke wake, na alipomfungulia, je, alianza upya au aliendelea? Na suna au faradhi inafaa kufanya hivyo? Naam, swali lako hili kama unavyoona lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuhusu mtu huyu ambaye kwamba na mtoto wake mdogo, mtoto akaingia chooni au ataka kuingia chooni, akaogopa kujifungia, kwa hivyo akaenda kumwokoa katika kusali. Mtu anakata sala ikiwa ni kwa mambo tofauti. Moja ni kuiokoa nafsi, ikiwa ni kujiokoa yeye mwenyewe au kumwokoa mtu. Hali kadhalika na kuokoa mali. Kuna mali pale, unamwona mwizi anakwenda kuiba, unakata sala, unakwenda kupambana naye, utapambana naye upate mali yako. Hali kadhalika kujiokoa wewe mwenyewe au kumwokoa mtu vile vile, akiwa mtoto mdogo kama hivyo. Kwa hivyo huyu mtoto ilikuwa anahofia kwamba atakwenda chooni ajifungie na pengine ajafanya jambo la hatari. Kwa hivyo utakata sala, utakwenda kumwokoa yeye, utamweka pahala pa amani, halafu utaendelea sala yako. Ama je, sala utaendelea au utaanza upya? Ikiwa ulipokwenda uligeuka ukakipa mgongo kibla au ulisema kwa mfano, basi sala utaanza upya. Lakini kwa ni hasa ikiwa ni pahala mafupa dogo tu na hukugeuka wala hukusema, ulimvuta tu na kumrudisha huku kwa mfano, alafu kaendelea sala yako, basi utaendelea pale pale, hakuna kitu. Kauli hiyo ipo kwa wanavyuoni. Na kuhusu hadithi ambayo kama umeuliza, naam, hii ni riwaya ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ipo katika kitabu cha Daraqutni nafikiri, au Darimi kama hivyo, nafikiri Daraqutni. Halikadhalika imo katika labda Abu Daud au Tirmidhi, nimesahau, lakini ipo hadithi hiyo, isipokuwa sanadi yake kidogo, yani upokezi wake inawezekana ikawa baadhi ya wanavyuoni hakuikubali hadithi kama hii kutokana, japo hawatokubaliana, kwa sababu kwanza kuna katika upokezi wake kuna Burr bin Sinan ambaye kwamba wengi wamemkubali, isipokuwa wako wanavyuoni wengine akiwemo Ali bin Madini anaona kwamba ni dhaifu, lakini huenda ikawa akamdhoofisha kwa sababu ya itikadi yake tu kwamba yeye alikuwa na katika wale kwa wakipinga mambo ya qadar. Kwa hali yote ile, wanavyuoni wengine wanaona kwamba hadithi hii inafikia daraja ya hasan. Hasan ni kama hadithi sahihi yani, umefahamiana. Lakini pia kuna Az-Zuhri ana yake Az-Zuhri anasema an fulani an fulani, nafikiri hapa akasema an Nafi kama hivyo, an Nafi an Urwa kama hivyo. Na Zuhri kuna wengine hadithi zake wanazitia kasoro sana, pamoja na kwamba yeye ni imamu mkubwa sana, lakini hadithi zake wanazitia kasoro wanavyuoni wengine. Kwa hali yote hadithi hii kama alivyosema Albani ni hadithi ambayo kwamba si mbaya sana kiufupi, hii riwaya hii. Lakini al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema kuhusu hadithi hii kwamba ule mlango wenyewe ule ulikuwa uko upande wa kibla, kwa maana kwamba mtume hakugeuka, ndo maana yake. Kena kamfungulia akarudi kasali, ndio maana yake. Umefahamiana? Hakugeuka, hakukipa mgongo kibla. Na halikadhalika wanasema wanavyuoni kwamba hii ilikuwa ni katika sala ya nafila, si katika sala ya faridha, ilikuwa ni katika sala ya nafila. Kwa hivyo kwa hali yote, lakini kwa asili kitu ambacho kwamba kinajuzu katika nafila na katika suna pia kinajuzu katika sala nyingine, isipokuwa kuna ushahidi.
Kwamba hakijuzu. Kwa hali yote ile, swali lako la msingi ni kuhusu mtoto. Kwa hivyo mtoto katika hali kama hiyo utakwenda kumwokoa, hutomwacha. Ikiwa uligeuka au ulisema, utaanza upya. Ikiwa pahali ni padogo tu hivi na hukugeuka na hukusema, basi utaendelea pale pale na sala yako. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.